Kocha Pedro Goncalves na ile Yanga iliyopita, ile Yanga hii na zile Yanga ambazo zimepita kabla
Ah, eh. Hii sio Yanga bora kuliko Yanga zilizopita.
hapo naishinanisha Yanga na Yanga yenyewe, lakini
Ndo nimesema kuliko Yanga iliyopita. Wewe si ulisema hata mwanzoni.
nitaka tukujua
Hii sio Yanga bora kama Yanga iliyopita. Mimi nakwambia hivi.
Yanga iliyopita nani? Hamdi Miloud au?
Hata Yanga ya Gamondi ilikuwa hatari kuliko Yanga hii ya sasa hivi ya Pedro Goncalves. Ila tu currently kwa timu zote za ligi kuu Yanga ndo inafanya vizuri. Yanga ndo inafanya vizuri. Ila kwa mfano Simba ya msimu uliopita ya Fadlu ile. Sawa? Ingekuwa ndo Simba ya msimu huu, ungeiona Yanga kama inacheza vibaya. Umeelewa sijui? Yaani Simba ya msimu uliopita ya Fadlu Davids ingekuwa ndo Simba ya msimu huu na hii Yanga ya sasa hivi, Simba ingekuwa kwenye ule ubora wa mwaka jana chini ya Fadlu na Yanga ikawa hivi ilivyo tunavyoiona sasa hivi, ungesema Yanga inacheza vibaya
Hapo sijakuelewa vizuri. Yes. Ndio. Kwa hiyo kwa kifupi unasema Simba ya Fadlu Davids ilikuwa inacheza vizuri kuliko Yanga ya Pedro Goncalves.
kuliko hii Yanga ya sasa hivi, hii ya sasa ambayo imeshinda mabao 5. Ila ambayo inasababisha sasa hivi tunaona Yanga kama imekuwa top kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu kwa sasa, ni kwa sababu timu nyingi zote, yani kila moja inaugua kivyake. Ukiwatazama Simba, yani ndo kabisa, yani hata kuwatetea sasa unachoka. Ukiwatazama Azam FC, walau mechi dhidi ya Coast walionyesha kama wanarejea. Umeona? Singida ndo timu pekee ambayo ungeweza kwenda kuipima kwenye mzani mmoja na Yanga kwenye level ya kiushindani, hasa kwa namna ambavyo walicheza zile mechi tatu za kwanza. Lakini unaona baada ya kuja kucheza mechi za kimataifa, tumekuja dirisha dogo, timu nayo imeanza kupotea kwenye ramani tena, kwa sababu pia wachezaji wengi wengi wanaondoka ondoka, sio? Lakini nayo ilianza vizuri sana msimu.
Mwalimu ameondoka pia.
Mwalimu ameondoka pia, sio hajaondoka sasa, wamemtoa kwenye benchi la ufundi. Sio umesema ni mkurugenzi wa ufundi sasa hizi.
Yes, ndio. Ameondoka kwenye ukocha
Kwenye ukocha pale. Kwa hiyo timu nayo ni kama inaanza kushekisheki. Hata mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji nilikuwa nimeiona juzi, walipata sana shida kupata hata hiyo sare. Kwa hiyo Yanga anabaki kuwa peke yake. Anabaki kuwa peke yake, yani kwamba yeye sasa ndo anabaki na standard ile ile, hata kama inaungaunga, lakini ndo kidogo ina afadhali kuliko timu zingine ambazo alikuwa anashindana nazo. Lakini honestly ile Simba msimu uliopita na Yanga ya msimu huu, ile Yanga Simba msimu uliopita ilikuwa inacheza mpira mzuri kuliko hii Yanga ya sasa. Lakini sasa hivi Yanga hii sasa inakuwa bora kwa sababu timu zingine hazifanyi vizuri. Ila kwenye timu kwa mfano kama Yanga, kuanza msimu kwa kustruggle, kwa sababu hata Yanga pia hakuanza msimu vizuri, sivyo? Yaani hakuanza msimu wa kucheza mpira mzuri. Nilikuwa nawaelewa kwa sababu unajua Yanga ilikuwa mpaka sasa inatumia wachezaji wengi wa muda mrefu ambao wameshatumika Yanga muda mrefu. Yaani kwenye haya mataji ya miaka 4 mfululizo, wapo ambao wamehusika kwenye mataji yote, wapo ambao wamehusika kwenye mataji matatu, wapo ambao wamehusika kwenye mataji mawili. Kwa hiyo ni watu ambao wametumika muda mrefu sana, kiasi kwamba kuna uchovu pia ambao wanakuwa nao. Na ukumbuke tangu 2021, tangu 2021 ule msimu wa 21-22 ulivyoisha, wakawa mabingwa kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 4 ambayo Simba alichukua. Tangu sasa ile 22-23 mpaka sasa Yanga unawakuta robo finali, finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni msimu mmoja tu mwaka jana ambao wametoka kwenye hatua ya makundi, na wachezaji ni wale wale, na hao ndo ambao wamepambana wakapata ligi kuu mara 4, wakapata kombe la FA mara 4, wakapata sijui makombe gani hayo yote ambao wameyachukua kwa hivi karibuni. Yote timu ni ile ile. Kwa hiyo kuna wakati uchovu unakuwepo kwa sababu wachezaji wengi ambao wamekuja kuwaingiza hapa katikati wameshindwa kukliki moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa hiyo Yanga ikawa inatumia bado wachezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo ile sasa kutumia wachezaji wa muda mrefu inaifanya timu saa zingine struggle kwa sababu kuna uchovu huko ndani yao.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi kwa namna Yanga ilivyo, muda unavyozidi kwenda inazidi kuimarika kwa sababu inazidi pia kuboreshwa. Angalia kwenye eneo la midfield ameongezeka Damaro.
Sawa, tuta.